Hivi ni usajili ambayo inafanyika katika ofisi ya afisa tawala wa mkuu wa wilaya ambaye anaitwa Kisinini, na jambo lilikuwa lifanyika tarehe 24 mwezi wa 4 ambao ni siku ya Jumatano, lakini kwa sababu ya maandalizi ya sherehe za miaka 60 ya Muungano wa Tanzania tumepeleka mbele mpaka tarehe 6 mwezi wa 5, ambako tutakuwa tumemaliza sherehe za Muungano, tutakuwa tumemaliza sherehe za Mei Mosi na tutakuwa tunasubiria Mwenge. Kwa hiyo vijana wajiandae kuja, tutawafungulia hiyo fursa, na wanapokuja tarehe yetu hiyo 6 waje kabisa tayari kwa ajili kutakuwa kuna camp ya siku 3. Watakaa kambini kwa ajili ya maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo kule kambini ndio tutaendelea kuelezana mengi zaidi. Kwa hiyo tumedhamiria kuhakikisha kwamba vijana wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kutakuwa kuna wataalamu wa kilimo, wataalamu wa mifugo, wataalamu wa sekta mbalimbali, misitu. Kila mtu na kitu ambacho amechagua ambacho anaona kabisa kwamba hichi kitamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Na waomba hata wazazi wanaonisikiliza ambao wana watoto wao wamemaliza chuo, hawana shughuli za kufanya, basi waje wajishughulishe hapa kwenye hizi fursa. Kuna fursa zingine ni kubwa ambazo nimeona vijana wengi wamekimbilia, kama ujenzi wa vituo vya mafuta. Sawa, ni fursa nzuri, lakini vijana wasikimbie kilimo. Kilimo kina hela nyingi. Nadhani tumeweza kusikia miadhara ya watu mbali tofauti wakiongelea kilimo na namna ambavyo kimewatoa, na hasa kilimo cha muda mfupi mfupi, kwa sababu tunaenda kulima viazi, tunaenda kulima horticulture, mambo ya nyanya, mambo ya matango, kuzalisha miche. Unaweza kuona hata ukizalisha miche kwa muda wa siku 10 tu, miche michache tu, ukosi milioni 1, milioni 2. Sasa ni hela ambazo vijana wanazitafuta na wakizipata wanaishi, kwa sababu vijana wanapenda michongo midogo midogo, lakini kupitia hii michongo midogo midogo ndio unaweza kupata hiyo mikubwa ambayo tunaitafuta mmoja mmoja, kwa sababu hatimaye yule mtu naye anatakiwa asimame aunde biashara yake. Hii ni tofauti kidogo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kupatana nao wenzetu na mtawafahamu rasmi siku ya uzinduzi ambapo tutasaini nao mkataba tarehe 6 mwezi wa 5. Tutasaini nao mkataba wa ushirikiano. Kwa hiyo mtawafahamu ni partner wetu ni nani na mtaweza kuona mfumo ambao tumeutumia. Tunashukuru wizara yetu ya vijana kwa kutusupport na wizara yetu ya fedha, lakini pia mdau wetu ambaye tutamtaja, lakini pia ofisi ya mkuu wetu wa mkoa kwa support yake ambao anatupa kuturuhusu tuendelee na project kama hizi. Na mbeleni mtaona tutamwalika pia mkuu wa mkoa kuweza kuzungumza na vijana ili kuweza kutia nguvu project yetu. Ajira kwa vijana ipo na ni swala ambalo hatuwezi kukaa kimya. Tumekuwa tukiona serikali ikifanya jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba inawatoa vijana mahali pamoja kuwapeleka mahala pengine. Kwa sisi kama wilaya tunafanya kwa sehemu tu kuwasaidia vijana, lakini changamoto ambayo nimekuwa nikiipata ni vijana wengi wanakuja wananiambia kwamba mimi nina degree na masters, mambo ya kilimo sitaki, mimi hizi fursa ambazo umezionyesha sizitaki, sijui mambo ya ufugaji, sijui nini, mimi nataka unipe ajira ya kazini. Nitoe tu wazi na niweke hili jambo wazi, hatutoi ajira za maofisini. Hizo nitawadanganya, hizo hatuna. Tunatoa fursa, kwa maana kwenye kilimo kuna mtu ni mbunifu anahitaji mkopo, apushiwe kidogo, tunatoa mkopo. Na sifanyi mwenyewe, tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao tumeona kwamba zile fursa ambazo zinakuja hazitangazwi, labda unakuta tu unashangaa tu ripoti imekuja ofisini, vijana 1000 wameshapata mkopo, lakini hujui wako wapi, wamepatikanaje. Kwa hiyo tumeweka hii ili fursa zote tumezikusanya, alafu vijana waje kwa uhuru. Na niwaambie tu kwamba sio vijana wa aina fulani, ni vijana wote ndio tunawaita hapa waje kwenye hizi fursa. Wamejisajili kama 400. Tuna nafasi 600. Ndio maana naendelea kuwaita kwa sababu tungependa sana hizi fursa zisiondoke. Tumeona kwamba kwenye viazi wamejitokeza wengi, kwamba kilima viazi vya aina mpya, viazi vya kizungu watalima katika block farms, na tunashukuru UVCCM mkoa wa Njombe ambao wameweza kutupatia eneo kwa ajili ya block farming. Nashukuru pia mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe Dada yetu Kulthum ametoa eneo zaidi ya heka 100 kwa ajili ya block farming, lakini pia tumepata hekta 95 kwa ajili ya chai. Kwa hiyo tuna maeneo mengi na bado vijana hawajajaza hizo fursa. Leo hii wamepata hizi fursa, wengine wanaona tu labda ni kwa sababu ni kilimo, anaona hatofaidika kama vile anavyotaka, lakini niwaambie zikiondoka tutakuja kujutia. Tuje tuzichukue hizi fursa, tuzifanyie kazi. Nimeona hii fursa wanakuja mpaka watoto wa mama wa dada ambao wananyonyesha. Mwitikio kwa kweli nimeona kwa ajenda zote umekuwepo, kwa sababu changamoto ya ajira iko kwa wote na wana moyo kwa sababu mtu nimewambia kabisa msimu wa viazi ni kuanzia mwezi wa 12, lakini wako tayari kusubiri mpaka msimu utakapoanza. Kwa unaona ule utayari upo. Sijui kwa ambao wameshafeli program mbalimbali, lakini mimi naona mafanikio kwenye hii program, kwa sababu hii ni program ya mtu mmoja mmoja. Akishindwa basi amejiangusha yeye na familia yake, wala mimi hata kuwa ameniangusha kama mkuu wa wilaya, kwa sababu mimi jukumu langu ni kuwapa fursa. Mtu akichukua akifanikiwa, sisi tunashukuru Mungu. Mimi sifaidiki chochote. Mimi ninachopenda ni kuona vijana wanasogea kupitia mgongo wa kuwa na viongozi wao kama sisi.